Bana, tunafahamu Young Africans wameishia hatua ya makundi nafasi ya tatu ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye wameondoshwa rasmi. Ndio tunafahamu. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao wametinga robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio tunafahamu. Lakini story iko hapa. Je, baada ya Simba kuvuka robo fainali anakusanya mpunga kiasi gani? Yanga na yeye baada ya kuishia nafasi ya tatu kwenye makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, je, anakusanya mpunga kiasi gani? Alafu ziko taarifa zinasema Yanga ameishia nafasi ya tatu, lakini anavuta pesa nyingi mno kuliko Simba ambaye ametinga robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Dominic Salamba atatuambia vizuri. Je, ndivyo hivyo ama sivyo hivyo? Kama ndivyo hivyo, Simba atafikia pesa ambazo anazipata Yanga kwenye nafasi aliyofikia, akifikia hatua gani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usiendelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Lakini mwamba hapa Dominic Salamba anatujuza kwa undani zaidi. Brother Dominic, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Bana, umesikia mada yangu?
Nimekusikia unazungumza mada nzito kwa upande wako.
Mada nzito hiyo. Maana watu wanasema Simba si ndio amepiga hatua yuko robo finali, Yanga yeye amekomea kwenye hatua ya makundi, lakini mashindano mawili tofauti.
Eh. Mm. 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 Tofauti.
Sasa hapa kuna zile fedha ambazo zinatolewa na CAF. Wanasema Yanga japokuwa ameishia hatua ya chini, lakini anavuta mkwanja mrefu kuliko Simba. Hii imekaaje?
Nafikiri kama tulivyozungumza kwamba hii ni michuano miwili tofauti, lakini unavyozungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika ndio michuano mikubwa kabisa kwa maana ya ukubwa wake barani Afrika, na michuano ambayo inahusisha mabingwa wa nchi, michuano ambayo inaangaliwa zaidi, michuano ambayo ina udhamini mkubwa, michuano ambayo inaangaliwa kwa jicho la kipekee.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia kombe la shirikisho ni kombe la pili, ni kama tunazungumzia ni kombe la loser, kwamba at least katika bingwa kuna wale ambao walikosa nafasi ya kuweza kuwa bingwa, basi na wao waweze kushiriki, na hasa ni kombe ambalo lipo kwa ajili ya kuendeleza mpira wa Afrika.
Yes. Yeah.
Yaani hili kombe la chini sio kombe la kiushindani, kuendeleza.
Yeah. Ndio.
Unapokuwa na michuano mingi, timu zikawa zinashiriki na zenyewe unazijengea uwezo. Kwa hiyo kauli yangu ni kwamba kombe la shirikisho ni kombe la kujengea uwezo vilabu ili viweze kusogea kuja kwenye kombe la klabu bingwa.
Ndio.
Yaani pale mnakuwa mnaandaliwa, mnatengenezwa ili kuweza kusogea. Kwa hiyo hata namna ya uangalizi wake, hata namna ya udhamini wake na kila kitu hakiwezi kulingana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana ukiangalia hata kwenye zile alama ambazo anakuwa anatoa, mtu akifika robo finali anavuna alama 3 kwa mfano, lakini akifika robo finali kombe la shirikisho anavuna alama 2.
Afrika, yes.
The same hata kwenye kipato, Yanga ameishia nafasi ya 3, anakwenda kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1.7 za Kitanzania, lakini Simba ambaye ameingia hatua robo finali pesa yake haiwezi kufikia, nafikiri hata 1B haifiki, ni chini ya bilioni 1.
Yeah. Bilioni 1, yes. Hawezi kufika.
Kwa hiyo unaweza kuona pengine akifika hatua nusu finali ndipo anaweza kwenda kupata kipato ambacho Yanga amekipata kwa kumaliza nafasi ya 3. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kwamba ni michuano sawa, lakini kombe la shirikisho haliwezi kufanana na kombe la klabu bingwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo lazima kwanza Yanga watu wapatie credit, kwa sababu kwanza hata ambapo walikuwa wameanza hawakuanza vizuri. Kipindi ambacho walipitia katikati hapa wote tumeona, na nafikiri lazima uweze kutoa pongezi kwa management, kwa sababu ingekuwa vinginevyo pengine wangemaliza hata kutokuwa na alama moja. Walikuwa katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo mpaka kuweza kutoka kwenye kutokuwa na alama katika mechi mbili mpaka wanakuja kumaliza kundi wakiwa na alama 8, tena wanakosa alama kadhaa kwenda kwenye hatua robo finali.
Yes.
Maana yake walijitumua na walijinua na walifanya kazi ya ziada ambayo ikawafanya waweze kuvuna hizo alama na wamestahili kuchukua pesa. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kweli kwamba Yanga watavuna kitu kikubwa kuliko Simba, lakini pia wameweza kuongeza alama ndani ya muda mfupi, wameweza kutoka kwenye alama 0.5 mpaka leo wanakusanya alama 34 ndani ya miaka mitatu, kitu ambacho hakijawahi kufanyika.
Yes.
Kwa hiyo kama ni graph, maana yake graph yao imeweza kusogea na imepanda na wanastahili sifa. Tusiangalie tu kushindwa kuto kwenda robo finali, lakini tuangalie hii progress, huu ukuaji wa hii timu katika siku za karibuni. Leo hii imekuwa ni miongoni mwa ni stori kubwa, kila mtu anazungumza kuhusu Yanga, mada ni kubwa, si kwa sababu wametolewa, kwa sababu wanaamini kwamba walikuwa na kikosi ambacho pengine kingetakiwa kuweza kwenda mbali zaidi, na kikosi hiko kimetengenezwa ndani ya miaka mitatu, miaka minne.
Yes.
Kwa hiyo lazima uweze kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya, na pengine tu Waangalie katika mazingira ambayo wameweza kufanya makosa ili kuweza kurekebisha katika msimu unaokuja, na naamini watafanya vizuri zaidi.
Bana, ufafanuzi huo mzuri kweli kweli na ni wa kina mno. Watu wanajiuliza kwa nini Yanga avute pesa nyingi kuliko Simba? Dominic Salamba amemaliza shughuli yote, ametoa ufafanuzi mzuri ambao kila mtu ameuelewa na namna ambavyo umeuelezea, sidhani kama kuna haja ya kurejea hapa. Kwa jinsi ambavyo Yanga amekomea kwenye mashindano haya kwenye nafasi ya tatu makundi huko mpaka sasa hivi nadhani amesogea, alikuwa nafasi ya 13 lakini amepanda mpaka 11 ama sivyo hivyo?
Amesogea sana na nafikiri amesogea mpaka alama 34. Kwa hiyo ameongeza katika kutoka kwenye alama ambazo alikuwa nazo, ambazo msimu alikuwa ameanza nazo, alikuwa ameanza na alama 24.
Yes.
Kwa hiyo ameongeza alama 10 na anakuwa na alama 34. Lakini pia wajue kwamba Simba kama ataishia hatua ya nusu fainali au robo fainali, atakwenda kupunguza alama 14 katika msimu unaokuja.
Okay.
Unaona eh? Unaona kitu ambacho kitakwenda hata kumrudisha nyuma, kwa sababu kombe alilopo halina alama nyingi, lakini pia itamlazimu aweze kukatwa kwa miaka 5 wakati Yanga anakatwa kwa miaka 3. Kwa hiyo bado wapo katika nafasi nzuri, na bado ukiwaangalia hata katika hivyo kwa maana ya uwiano wa hizo alama wameweza kusogea, lakini pia wametengeneza kitu katika miaka karibuni.
Mitatu. Ndio.
Yanga mara nyingi ambazo alikuwa anashiriki michuano ya kimataifa hasa kombe la klabu bingwa, alikuwa anaishia nafasi ya mwisho, tena alikuwa anavuna alama zaidi ya 4, lakini unaweza kuona katika msimu huu na msimu uliopita kuna kitu kimeongezeka.
Yeah. Ndio.
Huwezi ukapata kwenye kila msimu kibinafsi. Nafikiri wamefanya kazi nzuri na tutatakiwa kuweza kuwasifia kwa sababu hakuna ambaye hajui Mtanzania ambacho Yanga walikipitia kwenye siku za karibuni.
Okay.
Sasa sisi tukajisaulisha.
Yes.
Naona hakuna ambaye aitegemea leo Yanga ifike mechi ya mwisho ndio tuanze kuamini wanapita au wapiti. Kila mmoja ajue kwamba Yanga pengine shughuli yao ilikuwa inaishia mapema kabisa kutokana na kile ambacho kimeonekana, lakini viongozi wao, wachezaji, wanachama walifanya kazi kubwa, wakaungana, wakafanya kazi kubwa.
Yes.
Leo hii imetakiwa mpaka mechi ya mwisho ndio iweze kuweza kuamua. Kwa hiyo mimi naamini tu ilitokea bad luck, ilitokea bad timing kutokana na ambayo ilikuwa imetokea katikati, wakaja wakarekebisha, lakini muda haukutosha na mwalimu alikuwa na muda mdogo, muda aliokaa haufiki miezi miwili, alichokifanya mafanikio kwa cha msingi wakae na kujenga kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini naamini kwamba hakuna misimu mingi watakwenda kufanya vizuri, na kuzingatia kwamba michuano ya klabu bingwa ni tofauti kabisa na michuano kwamba shirikisho, ambalo kimsingi shirikisho ni kujengea uwezo ili na uweze kuwa mkubwa ili msimu unaofika ushiriki klabu bingwa.
Bwana mtazamaji wa Salamba TV na Data Sports, hivyo ndivyo ambavyo tumepata ufafanuzi mzuri kutoka kwake Dominic Salamba juu ya klabu ya Yanga, nini hasa ambacho wamekikusanya. Lakini kwenye mtee bwana, Simba chali Yanga hoi. Lakini kwenye mafanikio sasa, unaona Simba bado inaendelea kwenye zile mbio za kusaka mafanikio zaidi. Kwa hiyo hapo utachagua mwenyewe kusuka ama kunyoa, kujenga kanisa ama kubomoa msikiti, shughuli itabaki mikononi mwako. Tumalizie Dominic Salamba, jinsi ambavyo naitazama Young Africans, umezungumza Yanga hii ni bora mno, lakini wamedrop, wamefeli. Maeneo yapi ama nini hasa kimesababisha drop, na msimu unaokuja labda wakiboresha zaidi ili waweze kufika mbali zaidi?
Nafikiri cha kwanza ni ile ajali ambayo ilitokea katikati hapa, kitendo cha kupoteza mwalimu, yani kumuondoa mwalimu ikiwa upo kwenye msimu ni kitu ambacho hakuna timu yoyote inaweza kutamani kukifanya.
Okay.
Yaani hauwezi ukakutana na any management ya timu au rais wa klabu yoyote akwambia kwamba tulifurahishwa.
Okay, yes.
Yalikuwa ni maamuzi magumu ambayo sababu zake za msingi wao wanazifahamu kwa sababu ndo wanajua alichokifanya, lakini naamini kwamba ilifikia uamuzi wa mwisho kwamba hawakuwa na namna ya kuweza kufanya.
Ndio. Ndio.
Lakini bado unakwenda unamuondoa mwalimu, stili unaweza kwenda kupambana. Sawa. Kwa nafikiri ile ndio ilikuwa ni kamari kubwa ambayo waliifanya, ingawaje wangeweza kuivuka lakini pia wangeshindwa kuvuka, lakini hawajavuka, ila kuna kitu wamekitengeneza, wamegain, kwa sababu kwa muonekano ya Yanga ambayo ilikuwa inaonekana ni kama ilikuwa inakwenda kupoteza kila kitu katika msimu huu. Ukiangalia zile mechi za Tabora, mechi siku ile nyingine ikaja mechi ya Azam Tabora na zile mechi mbili za kimataifa, ni timu ambayo ilikuwa kama vile inakwenda kupotea, lakini wamekosa kuingia robo finali ya klabu bingwa, lakini bado wameurudisha utimamu ambao unaweza ukawafanya wakawania ubingwa wa ligi, ubingwa wao, na wakawania kombe la FA, na mwakani tena wakaenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa wana nguvu.
Yes. Yes.
Kwa nafikiri ule muda ndio ambao uliwatikisa, na kwa sababu ratiba sio rafiki, haziwezi kuwasubiri, kwa hiyo ikabidi wapambane na hali hiyo hiyo, huku wakiwa na michuano mikubwa ambayo inataka uwe na utulivu mkubwa na uwe na utimamu ambao wao hapa katikati ulikuwa umekosekana.
Stori haiwezi kunoga kama tujamalizia na mikeka ya kutoka Jamvika na Salamba. Tumalizie hapo, ni namna gani tunaweza tukawa wanafamilia wa Jamvika na Salamba, lakini ni namna gani pia tunaweza kuokoa kizazi chetu kisife njaa.
Nafikiri kubwa tu ni kuchukua simu yako na kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unaweka namba ya kampuni 610 251 28, unaweka kiasi kwa siku ni shilingi 1000, ukitaka ulipie kwa wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, wala VIP ni 30,000 kwa siku 5.
Ndio. 5,000, okay.
Cha kufanya, hebu tujaribu, afu baadaye ndio uje kutukosoa, lakini bila kutujaribu hautapata maana.
Bana, Waswahili na sisi nyumbani kwetu tunasema longile kadiona kadiona yeye. Sasa wewe sema tutaona, utakuja kuliona wewe. Januari inapinduka bado na madeni una ada, lakini sisi tunaendelea kupeta mwendo mdundo kweli kweli, jamvika na SALAMBA ili uweze kuweka maisha yako yawe vizuri mno. Lakini wacha nikupongeze wewe ambaye ulikuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho kupitia Dominic Salamba kwenye page zile mbalimbali, pia kuna vipande vinakwenda huko, lakini pia Salamba TV pamoja na Data Sports. Hakika no bla bla. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Mati pamoja naye Odonuru. Kwa heri.